Walinda amani katika mpango wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika UNAMID kutoka Tanzania waliopo katika jimbo la Darful nchini Sudan wamepongezwa kwa utekelezaji wa jukumu la kuwalinda raia na kuchangia usalama wa wananchi katika jimbo hilo. Brigedia Jenerali Julius Mbwelo ametoa pongezi hizo wakati wa ziara yake ya kikazi katika makao makuu ya kikosi cha Tanzania kinachoongozwa na Kanali William Sendi katika jiji ya Khor Abeche, ambako amesema walinda amani hao wa Tanzania wamekuwa wakifanya kazi nzuri katika kipindi chote walichokuwepo jimboni humo.
Inayofanyika hapa ni nzuri sana, tena imetukuka kwa sababu hata nikiangalia nilipokuwa napita njiani humo naona hata watu wameanza kulima. Zamani kulikuwa na hali ngumu sana na wananchi walikuwa katika hali mbaya sana, na wakati wote kulikuwa na ni kama vita kwa kweli.
Brigedia Jenerali Mbwelo ambaye pia ni kamanda wa Brigedi ya Chui ya Dar es Salaam amesema miongoni mwa tofauti kubwa aliyoishuhudia ukilinganisha na miaka 5 iliyopita ni kuenea kwa utamaduni wa Kitanzania, ikiwemo kuzungumzwa kwa lugha ya Kiswahili na kumsisitizia Kanali Sendi kuhakikisha askari wa Tanzania wanaiendeleza kama ilivyo sasa.
Wito wangu ni kwamba waendeleze ile hali ya wema wa Watanzania, kwa sababu Watanzania kila mahali wanapokwenda ni wema na wanawarithisha hata wenyeji, kiasi cha kwamba nafikiri hata eneo lote hili wanazungumza Kiswahili kwa sasa na wanaendelea vizuri, kwa sababu utamaduni wa Tanzania tayari umesharithishwa kwa wenyeji wa nchi hii. Kwa kweli nawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo inafanyika sasa hivi.
Tunaelezwa kwamba mbali na huduma ya ulinzi, askari wa UNAMID kutoka Tanzania wamekuwa wakishirikiana na jamii zinazowazunguka na kutoa huduma mbalimbali ikiwemo maji safi na salama ambayo ndiyo changamoto kubwa katika jimbo hilo la Darfur.